Karibuni tena katika somo letu la mwendelezo wa masomo yetu ya asubuhi kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo. Mimi ni mwinjilisti Mishael Musiba kutoka True Education Restored Ministries. Mei 16. Furahia kazi za uumbaji wa Mungu. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Mungu alihifadhi siku ya saba iwe kipindi cha pumziko kwa wanadamu, kwa furaha ya mwanadamu na pia kwa utukufu wake. Alijua kuwa hali halisi ya mwanadamu ilihitaji pawepo siku ya pumziko kutoka katika kazi ngumu na mahangaiko, kwamba afya yake na maisha yake yatakuwa hatarini pasipokuwepo kipindi cha mapumziko toka kazini na shughuli za siku sita. Sabato ya Bwana yapaswa kufanywa kuwa siku ya baraka kwetu na kwa watoto wetu, wanapopaswa kuonyeshwa maua yanayochanua, vitumba vinavyofunguka, miti mirefu ya nyasi nzuri nyororo. Wafundishe kuwa Mungu aliziumba hizi zote ndani ya siku sita, akapumzika siku ya saba na kuitakasa. Kwa jinsi hiyo wazazi wataweza kuwafundisha watoto wao kupitia vielelezo hai na halisi, ili watoto watazamapo viumbe asili, akili zao zitawaza juu ya Mungu muumba wa vitu vyote. Mawazo yao yatamtafakari Mungu aliyeumba viumbe asili. Wakumbuke uumbwaji wa dunia yetu, ambapo misingi ya Sabato iliwekwa na wana wote wa Mungu walishangilia kwa furaha. Wana furaha tele familia ambayo wanaenda ibada pamoja siku ya Sabato, kama Yesu na wanafunzi wake walivyohudhuria katika sinagogi, mashambani, kando ya ziwa au kwenye bustani tulivu ya miti. Sabato huelekeza kutazama katika kazi zake za uumbaji, utukufu wa Muumba, na kwa sababu alitaka tutambue hilo, Yesu alitufungamanisha mafundisho yake na vielezo halisi kutoka katika uzuri wa viumbe asili. Katika siku takatifu ya mapumziko, zaidi ya siku zingine zote, tupaswa kujifunza ujumbe wa Mungu alipatiao ulioandikwa kwenye viumbe asili. Tupaswa kujifunza mifano aliyotoa Yesu akiwa mashambani na vichakani, chini ya anga, miongoni mwa majani na maua. Tunapokuwa karibu na viumbe asili, Kristo hufunua uwepo wake na uhalisi wake na kuongea na mioyo yetu juu ya imani na upendo wake. Bwana anataka leo tujifunze namna ya kufurahia uumbaji wake, na katika uumbaji wake akatuwekea pumziko la Sabato, ili sisi wanadamu tulio kazi ya mikono yake tupate nafasi ya kutazama ukuu wake katika uumbaji wake, lakini na kumrudishia utukufu yeye aliye Mungu muumbaji wetu anayetupenda kwa dhati. Mungu akubariki unapotafakari somo hili katika siku hii njema ya Sabato. Ubariki.